Ikitokea nyinyi watu 6, 10, 15 mmeunda kikundi cha kudokoa dokoa waya si na nini, shauri yenu. Mimi nakuombeni sana. Sisi tukikukamateni tunaomba na kama sheria ipo tutapeleka, tutawaambia wabunge wetu wapeleke bungeni mswada wa kuongeza sheria ya watu ambao wanahujumu miundombinu ambayo ina maslahi ya Watanzania wote.
Watu watatu wanashikiliwa mkoani Morogoro kwa tuhuma za kuhusika kuiba miundombinu ya reli ya kisasa kipande cha Morogoro hadi Dodoma. Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Kighoma Malima wakati wa ziara yake kukagua miundombinu ya reli ya kisasa kipande cha Morogoro hadi Kilosa, ambapo amesema kuwa kukamatwa kwa watuhumiwa hao ni ushirikiano vyema uliopo kati ya vyombo vya ulinzi na usalama na raia wema. Malima anasema kukamatwa kwa watuhumiwa hao kutakuwa fundisho kwa watu wengine kutokana na serikali kutumia fedha nyingi katika mradi huo wa maendeleo, na yeyote atakayejaribu kuhujumu miundombinu hiyo atakumbana na mkono wa sheria. Na hii ni Global TV, langu jina ni Mwajuma Rambo.
Kitu kikubwa tunachofanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba kabla ya tarehe 25, kwa maana sisi wenyewe tumejiwekea kabla ya tarehe 20. Leo tunapita kwa mara ya kwanza, lakini tutapita tena kujihakikishia kwamba eneo lote la SGR kuanzia kabla ya Ngerengere kule mpaka Kidete lina ulinzi wa kutosha, lina usalama wa kutosha. Kwa sasa hivi tunaleta treni mpaka Morogoro. Tunataka mpaka ikifika tarehe 25 kamati ya ulinzi wa usalama ya mkoa wa Dar es Salaam, ya Morogoro na ya Dodoma tuko tayari kuambizana sote kwa pamoja kwamba treni iko tayari kwenda mpaka Dodoma kwa ajili ya kuwapa huduma hii yenye manufaa na imepokelewa vizuri sana, yenye mapokezi makubwa sana kwa Watanzania sasa mpaka wa Dodoma, na kwa maana hiyo wa Singida, wa Manyoni na wa Kondoa wote watakaoamua kutoka kwa makwao kupandia Dodoma. Kwa hiyo hii ni ya kwanza, ni ziara ya kwanza, lakini pia jambo lingine ambalo tunafanya humu ni kupita humu na kukagua hii miundombinu. Hapa hiki ndio kituo kikuu cha kujazia umeme kwenye treni. Kila baada ya kilomita 50 tuna kituo kikubwa, hayo mnaona na matransformer hayo na nini na kadhalika. Kwa hiyo tumekuja kuangalia na kujihakikishia kwamba yako kwenye maeneo salama na ya kwamba yanapatiwa ulinzi wa kutosha, kwa sababu tunajua kwamba tuna wenzetu kidogo ambao hawafurahii mafanikio ya serikali ya Mama Samia na mapenzi ya Watanzania. Tumepata hiyo na bado tunaifanyia kazi kwamba kuna watu wamepita pita humo, wamekamatwa watu wawili watatu ambao wamejihusisha na wizi wa waya munyeti sana humo, lakini wizi wa waya wa shaba shaba na vitu kama hivyo. Tulichosema, na nawaomba sana Watanzania wenzangu sana, nawaomba sana, hii ni tabia chafu chafu, mbaya mbaya ya mwisho. Jambo kama hili ambalo lina maslahi kwa Watanzania wote, halibagui mtu, halibagui kabila, halibagui itikadi, haibagui dini. Sisi Watanzania wote ni wenye mnufaika na jambo hili. Alafu wewe unaingia na wenzako wawili watano, mnapanga, mnakwenda kwenye sehemu, mnataka mkate, mtengeneze, mchukue shaba, mfanye nini. Fikra ya choyo ya mwisho kabisa kabisa. Jambo linalonufaisha Tanzania milioni 65, nyinyi watu sita mnataka kutu nani? Mimi nimeomba, na bahati nzuri ndio maana tunatembea na kamati ya ulinzi na usalama. Nimewaambia kwa upande wa mkoa wa Morogoro masiara mkafanya huko kwingine. Lakini ukiingia kuanzia kule kabla ya Ngerengere, ukaenda mpaka Kidete, ukawa wewe unajihusisha kuhujumu hii miundombinu ya SGR, si hatutokuacha. Hatutokuacha na tutakuwinda kwa popote utakapokuwa. Labda kama hivi ninavyosikia kuna wengine wanatoka mikoa mingine huko kuja. Lakini nasema ukiingia kwenye anga zetu Morogoro tutakuinda na tukikukamata tunakupeleka mahakamani na hatutokuacha. Na tutaiomba mahakama, tutawaomba prosecutors hao kwa maana ya waendesha mashtaka wa kutengenezea adhabu kali kuliko, kwa sababu hii ni kuhujumu uchumi. Na ni bahati mbaya tu, sijui kwa nini sisi tuna adhabu labda za kuchekeana. Wenzetu kwenye kuhujumu miundombinu yenye maslahi ya umma kama hivi, ukipigwa hapo ni adhabu ya maisha au adhabu ya kifo kabisa. Kwa sasa sisi tusileane. Watanzania kwanza lazima aelewe kwamba kama hizi pesa tunazotumia hapa tutaenda sisi wote vizazi na vizazi kuvilipa, lakini ndio maana nataka huduma kama hii, msikae mkasema sijui huduma ya hapana. Hii ni huduma ya Watanzania kwa maslahi ya Watanzania. Na tayari Morogoro tuna ushahidi Kwamba Watanzania wameipokea huduma ya SGR kwa mapenzi makubwa sana. Sasa ikitokea nyinyi watu 6, 10, 15 mmeunda kikundi cha kudokoa dokoa waya si na nini, shauri yenu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.